Sasa mtazamaji, venye unaona mahali kama hapa tuko kwa matanga ya mwenda zake ambaye ana relate na jamaa wangu hapa anajiita Mark Mfalme.
Mm.
Na venye mnaona matanga yako tu hapa kando, na tumekuja tumeweza kuomboleza pamoja na jamaa wangu hapa, na at least yeye pia unaweza tuambia yako at least kitu gani ili take over ama kitu gani ilifanyika ndo at least hii matanga ikapatikana venye imepatikana hivi.
Okay, mi niko na huzuni sana kupoteza sistangu. Sistangu hakuwa mgonjwa, hakuwa na shida yoyote. Ilikuwa siku ya Alhamisi,
Mwezi Alhamisi iliyopita.
Alhamisi iliyopita. Ilikuwa asubuhi kama kawaida, alikuwa anaenda shule. Alipofika karibu na shule hii barabara ya kwenda Malaba hii, kuna trela ilitokea side ya kando ikielekea Malaba. Hiyo ndio iliweza kumaliza maisha yake hapo hivyo.
Oh, sasa aliweza kuaga hapo mahali pale pale ama aliweza kutolewa hapo akaaga akiwa kwa njia akienda maybe hospitalini ama ilikuwaje?
Hapo ndo alikatikia maisha yake yote hapo tu kwenyewe, hakuweza kuamka tena.
Hapo tu kwenyewe. Pole sana. Oh, sasa alikuwa na umri wa miaka mingapi labda na anaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Terry Nafula Wanjala.
Hata naona jina ndo hizi hapa. Wananjala Wabwile Teri.
Wanjala kule sasa ni hivyo tu, ndo unaona saa hii mashishi ndo inafanyika. Hii ndo siku yake ya mwisho.
Ndo naona.
Tumwombee Mungu aende salama, atufungulie njia pia sisi.
Hata pia sisi kwa ujumla tunawatakia kila la heri mtakapoendelesha matanga yenu, kwa sababu tuko na mahali penye tutataka kukimbia after hapa.
Aha. Mhm.
Tumeweza at least tumeweza kufika tukaweza kuomboleza pamoja nanyi, na pia at least tukishafika hivi tunajua Mungu atafanya yaliyo yake, na Mungu ako na sababu kwa nini iliweza kufanyika hivi ikiwa wakati huu. Na hakukuwa mkubwa, labda alikuwa bado anagharamikia maisha yake, hatuwezi jua angekuwa nani baadaye.
Yeah.
Sawa sana, nashukuru kwa muda wako bro.
Hata mimi nashukuru sana kukaa pamoja nami.
Asante, asante bro.
Asante sana,
Tuko tu pamoja bro.
tuko pamoja.
Asante.
Poa.